Asante. Mungu akubariki sana.
Pamoja. Amen.
Kwa yote nimekufanyia bado unanipa shamba.
Sure. Sure.
Asante. Mungu akubariki sana.
Amen. Amen.
Nimeshukuru sana.
Napenda ile upendo ya Mungu.
You made me realize myself and I've corrected. Siku zote mimi husema we live and learn.
Honest Family, welcome back. Tuko hapa bado kwa nyumba tunaendelea ku have our conversation. Guys, si tuko hapa tumeshiba, tumepikiwa na Mama Joy. Ama kuna mtu ako na shida hapa ya njaa?
Watu wameshiba.
Kwa sawa sisi wote. So guys, thank you for your subscription. Keep on commenting, keep on sharing our link. In case of communicating with Honest Family, kuna namba iko hapo kwa screen, mnaweza tupigia simu. Yeah, we are here to help you. Na pia daktari ako hapa sasa na sisi. You can use him penye mnataka. So, Deno, tutuambia the next step.
Yes.
We promise watu tuko hapa. We are here to deliver now.
Yeah, so watu wameshiba. Yeah, wako sawa. Hakuna mtu ako njaa.
Yeah.
Yeah, so I think after kushiba sasa what you can do. Kuna kitu moja ilikuwa karibu isaulike na si eti itasaulika. Kuna after nimepewa hizo vitu zote, kuna vitu fulani zilikuwa zimesaulika na Joy. Like amebaki nazo. Tuliziongelelea tu mara siku ya kwanza. Documents. So hata watu wanaweza shangaa hizo documents zenye mmeshinda mkiongelelea ni gani? Unaona? So mimi naweza like inaweza kuwa my happiness na pia viewers wako pale inaweza kuwa furaha pia wakiona akinipea haki yangu bado, si ndio?
Yeah.
Nyumba amenipea, ile liquor store nimepewa. So tumekubaliana shamba na gari nitaenda kuchukua but behind the camera. So kama anaweza nipea hizo vitu yeah, pia kwa usaidizi wa daktari.
Hapa.
Yeah, pia mimi naweza furahia.
Joy, umesikia Deno venye amesema?
Yeah.
Unaweza tupatie hizo documents.
Nimesikia. Documents ziko na mama.
Nani?
Ziko na mama ndio nilimpatia.
Mama wako ndiye anakaa na documents zako?
Eh,
Okay. Mama Joy, documents zinasema ni uko nazo.
Eh, niko nazo.
Unaweza tusaidia?
Eh. Wacha nilete.
Oh, sawa. So guys, acheni tuone Mama Joy atatuletea documents gani.
China yeah.
Deno ako hapa ata confirm kama zote ziko.
Sure.
Yeah.
Hizo I think kuna vitu zingine hata si zingine sikumbuki, lakini najua kuna vitu mingi.
Joy, umetrust mama yako aje na documents na mbeleni na ulikuwa nazo?
Yeah.
What happened? Ama ulifeel insecure kukaa nazo?
Hizo vitu ni mingi. Juu kuna maplots, title deeds, kuna ni vitu mingi but niliona tu nimpee akae nazo.
Ama alikuitisha by force?
Haikuwa by force juu zilikuwa zangu. Mwambie tu aniekee. Juu mi hutoka toka mara mingi.
I think mostly ina happen kwa African moms. Like African mothers mostly huwekea watoto wao documents. Unajua hata wewe unajua maybe umeishi kuwekewa ID yako na mzazi wako mpaka hata saa hii unaweza pata yeye ndo anakuwekea documents zako za high school na campus, si ndio? Wewe huwezi weka.
Keti ya idea amekataa.
Nakwambia ukweli. Wallahi.
Keti umeona inaweza waka moto.
Mimi nimewekewa zangu mpaka nikakuwa mkubwa.
Eh. Eh, nacheka juu anaongea from experience.
Wazazi baadhi wazazi huwekea watu. Wazazi huwekea watu documents vitu. Akificha chini ya kitanda huwezi zipata.
Naona amekuja na document.
Sawa.
Inakaa unreal.
Sijui daktari ndiye atakagua ama ni nani ama ni Deno.
Eh, anaweza ondoka kwa daktari.
Pengine unaweza patia daktari.
Inakaa unreal venye oh, acha tukuendee documents, unaendea unaleta. Haikai real. Inakaa too good to be true.
Yeah.
Eh.
Mama ubadilike.
Daktari amefanya amesaidia, ndio.
Daktari amesaidia, mambo inasonga.
Hakuna kusumbuana siku hizi.
Mm.
Zipo salama.
Ndio. So daktari maadhi na Joy, mimi nashukuru for this. So nitazipitia kidogo, lakini najua tu ziko sawa. Yeah, hazina makosa ama Kwa usaidizi wa daktari najua zote ziko. Like najua sasa siwezi anza kupitia zote kwa kamera sahi, lakini najua zote ziko. Yeah, so after nimepata hizi, ile kitu imebaki tu ni ile shughuli ingine yenye tumesema tutaenda kufanya Baadaye ya gari na shamba.
Baadaye.
Of which najua hiyo ya shamba si title deed yake iko hapa ndani. Yeah.
Kwenda tu kuhakikisha.
Kwenda tu kuhakikisha na kuthibitisha kila kitu iko salama. Yeah, so sijui nini ingine imebaki.
Hakuna kitu na ulikuwa umetupromise kitu.
Okay, nilikuwa yeah, nimekumbuka.
Lakini sitaki nikuseme.
So kitu ingine nilikuwa nimekuwa promise, tutaanzia kwa Jemo. Yeah, Jemo is a true guy. Yeah, na ni boy ako fiti. Ni mzee anajiaminia na anapenda kuongea ukweli. Ile ndo hiyo ndo kitu yenye nimemsoma like hadi wa leo. Si wasee wote wanaweza admit kupeana kitu yenye ameinvest in, like yeye kupewa ikiwa in terms of liquor store, alipewa in terms of cash. Lakini yeye akaenda akainvest na hiyo do. Amekula profit, amekula pesa mingi, but yeye amepeana kitu yenye ako nayo. Sasa angekuwa na hiyo cash angenipea. So Jemo ni vibaya sana like ni vibaya nikimwacha hivyo. Yeah. Nilichukua na hakuna, mimi si malaika nijue ako na kazi zingine ziko mahali. Anza kugoza ametoka hapa enda lele njaa leo. After nimechukua kila kitu yote yake. Yeah, so mimi nataka tu kumrudisha tu kwa hiyo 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 tu Wine and Spirit. Yeah, the same same. Hiyo mlango, hiyo job sasa. Lakini si eti nampea ikuwe yake. Mimi nataka akirudi pale kwa hiyo Wine and Spirit. Venye tu nilipata ikiwa maintained na ikiwa managed vizuri. Mimi nataka kuwa manager hapo.
Oh.
Yeah. He will be the manager of the company, like ya hiyo job.
Hey, Jemo. Umesikia? Uko na kitu ya kusema.
Na hao wafanyikazi wote wenye walikuwa hapo bado watazidi kumuona.
Amefurahi.
No one knows that.
Mimi nawacheki.
Hakuna mtu anajua kama ali hand over kwangu. Unaona? Yeah. So bado watazidi kumuona kama yeye ni boss. Atazidi kuwalipa. Ile kitu anakuwa anafanya ni yaani pesa, like yeye akifanya mahesabu zake si anajua share ya mdosi ni gani, kitu kama hiyo.
Anakujia.
Yeah, so Jemo, me what I can tell you bro, mi na hand over tu hiyo Wine and Spirit yenye ulinipea. Yeah, yenye ulirudisha. Kuwa tu manager, handle it. Chukua kazi kama yako.
Na uwe mwaminifu.
Anytime ikianguka bro, ujue tu tumeanguka sisi wote. Ukikula stock hivyo ndo sisi wote tumeisha. Kwa nini? Mimi niko ready kukusaidia. Na najua kwa hiyo njia yenye itanifanya like kwa hiyo nikikusaidia kwa hiyo njia pia mtoto wako na Queen atasaidika. Because at any given chance na any given chance najua ukipata do hapo mtoto wako na Queen pale atasoma, atakunywa breakfast asubuhi, atakula lunch, atakula supper na atavaa vizuri, si ndio?
Unaona mbele.
Yeah, so acha tuangalie mbele cause ukikaa kama huna job, hauna kitu, mtoto atateseka. So
Na pia alijiongea. Nakumbuka kwa Wine and Spirit alisema at least mkumbuke.
exactly. Sure. So nakumbuka ukisema ati hiyo kitu umekalia mara ya mwisho, lakini hiyo nilifeel haijakuwa mara ya mwisho. Yeah, utarudi hapo, watazidi kukuona na maybe the mane hao wase walikuwa hapo maybe walidhani management imechange, lakini utarudi hapo, watazidi kukuona kila siku. Yeah. No one knows that ati sijui ownership ama nini ili change. Watakuona kama boss. Mimi hawatakuwa wananiona hata. Na hawata wewe niona. Yeah, tutakuwa tunaongea tu kwa simu. But niko around. Hakuna mahali naenda, niko tu around. So story ya Jemo, I think nikisaidia Jemo pia kusaidia mtoi na Queen itakuwa fine.
Queen. Okay.
Knowing that Queen I'm aware that alipata job mahali, si ndio? Yeah, so hiyo najua itakuwa fine.
Okay.
Yeah, so sijui kuna swali hapo kwa Jemo. Jemo, kuna swali? Unaweza muuliza by the way kama ako comfortable.
Mi sina issue, nashukuru. Nashukuru sana kwa kuniconsider kama second chance despite hizo challenges zote umepitia na hizo mabaya zote nimekufanyia.
Okay.
So my promise is I just do my best. Sitaiangusha.
Sure.
Na pia From there maybe is a good start from the profit, pia me I can be my own boss. So wacha tu nikule ya haki. I just serve you as a bro, nikiheshimu nikikumbuka kile mabaya nimefanya, lakini ukaniconsider. So appreciation tu mingi.
Yeah, ni kweli. Yeah, so hopefully na kila mtu amesikia hiyo. Kwa daktari amethibitisha.
Kweli kabisa.
Yeah, sure. So mahali ingine sasa naweza nguzia ni kwa Mama Joy.
Okay.
So Mama Joy ya take position. Asikie sasa mambo ambayo yanayomhusu sasa hapa.
Yeah, pia alijitetea.
So Mama Joy amekuwa like up to now naweza sema she's a good mom. Yeah. Ame admit makosa ya, like amekubali makosa, alikubali makosa yake. Na hadi wa leo kwa usaidizi wa daktari asha tick line, kila mtu sasa anakanyaga line yake vizuri.
Kabisa.
'Cause si rahisi, amekubali nikachukua zile nyumba ziko huko, hii nyumba hii the biggest house yenye iko huko. Gari, shamba. Angekuwa yeye ni mtu mwingine mkora, hata angekanyagia hizo vitu na apotee kabisa na tutaiona tena na familia yake. Yeah, so mi kwa Mama Joy, what I can say, mimi namsaidia on behalf of the whole family, yeye na watoto wake wote, with an exception of huyu jamaa. Huyu jamaa si ako shule? Story huyu jamaa tutabonga, lakini ya Mama Joy acha ibaki kuwa yake na familia yake, because at any given point Joy akitoka Nairobi ama Tao atakuwa anaenda ushago, atakuwa analala wapi? Hawezi kuwa masquatter any all the time, ati wanaishi Tao, wanadai place yao at least wajenge, walee ng'ombe zao, mbuzi, nini nini, walime shamba pale kidogo, at least maisha yao ikuwe salama. Yeah, so mi what I can hand over kwa Mama Joy, na najua anytime hata nikipeana hii document anajua mahali iko, si yeye ndo amekuwa nazo, anajua mahali iko. So haiko around Tao, haiko huku Tao, yeah, iko huko interior. So mi nitampea hii na nitapitisha kwa daktari. Yeah, then daktari ata viewers wataona, yeah, na atapewa, at least itakuwa kitu kingi.
Mama, waweza mka ukachukua hizi.
So, madhe, hiyo ni yako madhe, nimekupea na roho yangu yote. Yeah.
Asante. Mungu akubariki sana.
Amen.
Kwa yote nimekufanyia bado unanipa shamba. Asante. Mungu akubariki sana.
Amen. Amen.
Nimeshukuru sana.
Yeah.
Amen.
So madhe, ukihitaji usaidizi mwingine tutazidi tu kuongea, na naweza kupea shamba lakini ushindwe kujenga, ushindwe kumanage, ushindwe kumaintain. Unajua naweza sasa naweza kuletea chakula lakini hauna moto ya kupika. Unaona? So hiyo ni shamba, utajenga aje? Acha tutaona hiyo mambo, tutashughulikia baadaye. Tutaona tu.
Bado utamsaidia.
Tutaona tu venye itakuwa. Yeah, kukua na roho ya utu hata kama mtu amekufanyia nini, it's better. There's still second chance. Bado kuna second life after everything. Yeah, so as long as hawakunikata roho, bado niko uhai, mambo itazidi kufanyika vizuri.
Okay guys, na Mama Joy amepewa an original title deed ni ya shamba, but nimeona iko outside Nairobi, but amefurahi, so ni kama ameridhika tu nayo.
Exactly.
Yeah.
Yeah, so kitu ya mwisho, huyu kijana wake ako shule anasoma na
Alikuwa anasomeshwa na Joy.
Mi si msee mwenye naweza sema eti niko na pesa, niko na nini, eti niko na hiyo pesa mingi yenye naweza sema nitamsupport fully. But mi nitasaidia mahali naweza. Yeah. Mi nikijitolea nilipe one year, mtu mwingine pale nje atajitolea, wako na relative bado, atajitolea pia asupport mahali yenye anaweza. But for the time being tukijaribu pale mwaka mmoja, najua atasoma soma, atakaa nyumbani, si ndio?
Ama pia akifunga shule unamsaidia mahali kazi kidogo kibarua.
'Cause unajua, mi ndo nimekuwa nikimsomesha nikiwa nje, lakini sasa juu sahii niko around na tusha sort kila kitu, acha tuone venye itakuwa. Yeah. Tukipiga hiyo mwaka moja, najua milango hiyo itakuwa imefunguka bado on other side, hawatazidi kuwa watu waku usaidizi kila wakati.
Oh, so hautarudi kwanza, Utakaa Kenya kidogo.
Mimi sitarudi kwanza, Nitatulia tulia kwanza. Niko na mambo mingi nataka kusort. Niko na projects pia nataka kuanza hapa na pale. Yeah, so nitakaa kwanza.
Sawa.
Yeah. Huku ni nyumbani, sina haraka. Sifukuzwi na mtu.
Okay.
Yeah, so kijana mambo yake acha tu tushughulikie hiyo mwaka moja. Hiyo tutasort, haina noma. Mtu atakuwa amebaki ni Joy. Yeah, but I said what I said before, like earlier to the other video. Mi kitu yenye naweza sema kwa Joy, Joy mi nilimhakikisha she's not my enemy. Yeah. Atazidi kuwa rafiki yangu. Si eti nasema namchukia. Biblia inasema watu wapendane, tupendane sisi wenyewe kwa wenyewe. Mi nampenda. Napenda ile upendo ya Mungu. In case anataka any usaidizi atanitafuta, ataniambia. Nitamsaidia mimi. Yeah.
Hauoni inaweza kuwa ugumu, anaweza sikia aibu pengine ama hiyo ngumu kufikia.
Akisikia aibu at any given point, ukisikia aibu kuomba usaidizi, wewe ndio utakuwa umejimaliza mwenyewe. Mimi si malaika nijua anateseka. Hata akikutafuta wewe ukuje unitafute ni sawa. Akishindwa kunitafuta si atataka kutafuta ama atafute Queen. Queen akuja niambie ama anyone ama brother yake ama Kate. Yeah, so mi sina shida na yeye. Sitasema ati sahii nitamwachia this, no, but kwa sasa Acha atulie kwanza.
Kwa sasa, akae hivyo kwanza.
Tutaongea like yeye akitaka, akikuwa na any issue atanitafuta na everything will be sorted.
Follow up kwako.
Yeah. Mi sina shida naye. Yeah. So
Je, umejisikilia?
Ni hizo ndo vitu zenye sasa ningesema kwa sasa na zenye niliwa promise
Utafanya.
nitawafanyia. Yeah, so hiyo akikuwa na shida atakutafuta. Yeah, na venye umenisaidia na venye umenisaidia najua hata yeye atasaidika. Like hawezi kutafuta na ukose kuniface. Ama atafute Keisha ama anyone, hata madhe. Yeye anaweza nipigia simu. Atasaidika. Yeah, so the other thing I can say, mimi I can't take this whole of everything for granted. Yeah. Na naweza chukua hii nafasi kwanza to appreciate, like naweza appreciate, I want now to take this opportunity to appreciate the whole Honest Show, Honest Family. Yeah, hiyo inaanza mahali kuna Mercy June. Tulianza naye pale airport. It was not easy. Yeah, hii safari imekuwa ngumu.
Na refu.
Milima, mawe, mabonde, ajali nini, vitu mingi. Vita. Hata zingine hatujaipona huko. Tumeona shida. Lakini with your help pale mkiwa na Mercy June, Fei, Mercy June and your director here. Manze kazi imekuwa safi, imekuwa mzuri, imesaidika and I appreciate a lot.
Welcome.
Yeah, I appreciate a lot. Na mkiendelea kuwa na huo moyo like wa kusaidia, manze, I can promise you that mtaenda mbali na nchi yetu itaenda mbali, because pia wase wenye wanaendelea kuwa watch pale, like pia wanaweza tamani kuona mkijaribu kurekebisha maisha ya watu. Yeah, cause hapa nje kuna single moms wengi, kuna single daddies, baby daddies, baby moms. Na kuna wase wengi pia wako majuu wenye walifanyiwa kama mimi na wajui. So mimi maybe nilikuja kutouch other people's lives pale nje. Na najua, yeah, mtasaidia watu wengi. Sisahau daktari. Manze, daktari amekuwa mtu wangu wa nguvu sana. Na amenifanyia mambo mingi. Like hata siwezi sema. Na hata kama wengine nimewaza, najua wase wanaweza uliza na daktari unampea nini? Nishasema ya wengine hapa, ya daktari inakuanga chini ya maji. Hiyo tunaenda kufanyia mbali, hata tunaenda kufanyia, yeye ndo atasema.
Shukrani.
Ndio. Daktari chenye unataka wewe utasema, wewe ndo utajisemea, mimi sisemi. Na niko ready kuoffer cause yako nayo ni special.
Hamna shida.
Yeah, so nashukuru sana daktari. Yeah. Na iwapo mtanihitaji any mahali, hey, just feel free.
Okay.
Yeah, najua kama Honest Show maybe sawa, kuna time inatokeanga unapata kuna milima na mabonde this and this, maybe umeenda mahali gari imekwama, vitu zimekwama. Unajua kuna time yenye unaweza kuwa unahitaji usaidizi. Just feel free to call and we as your own family tuta support.
Mahali tunaweza. Yeah, so mi na appreciate na nasema Mungu azidi kuwabariki kila asubuhi, kila jioni, kila mchana na kila mahali mwendapo. Manzee, safari zenu zikuwe zimenyooka vizuri sana. Yeah, na pia watu wote wenye wamekuwa concerned, Mathe, nakushukuru sana kwa kukua mkweli na kusimama pia na familia yako vizuri. Yeah, na pia Jemo, Queen, Joy na Ezra pale. Nashukuru sana guys. My sister here manzi amesimama na mimi tangu from day one. I can't take her for granted. Amenisaidia sana. Yeah, so hivyo ndo niko. Mi hivyo hivyo tu ndo naweza sema. So wengine ni your guys pale fans. Wako fine, wako fit. Yeah, so nimemaliza.
Deno, pia sisi tuna furaha for trusting us as Honest Family to handle kesi yako na kufika hapa. Actually pia mimi this is my first job, na so uliona tulianza na Masi June. Nimeenda nikiona 1 2 1 2, pia nimeona venye watu wakicooperate. Pia sisi venye ulikuwa saa ingine tunakupigia simu, saa ingine tunakaa kwa nyumba mpaka late hours, hauchoki. Pia mimi nasema asante. Same to Kate, she was there, anaongezea tu ile energy, una feel yenyewe, wacha nisaidie hii familia. So pia sisi as Honest Family tunasema asante. Yeah. So hao wengine wako hapa, kenye naweza waambia, this is not the end, hii sio mwisho. Some of you nimechukua namba zenu, tumekuwa tukiwapigia simu, Kate uko wapi? Queen uko wapi? Hata kama nilikudanganya hakuna vitu tunakuja kugawia, nilikuwa tu njia ya kukuleta karibu. Uko na namba yangu, niko namba yako. Hapa sio mwisho, hapa ndo sasa tuseme maisha inaanza upya. And for that reason on this side naweza anza na nyinyi, kama kuna kitu mnaweza taka kusema ujiongee kabla
Acha nianze mimi, maana nina shughuli.
Ndio daktari.
Nianze katika safari ndefu na tumefika ukingoni, maana nilikuwa nimekuahidi ukishirikiana na mimi kila kitu kitakuwa sawa, na sasa hivi kila kitu kiko sawa. Nashukuru sana kwa uwepo wako na kushirikiana nami. Ah, Faith, Ningependa kuondoka maana na shughuli mingi.
Ndio daktari. Ndio.
Iwapo utanihitaji, utanipigia na tutawasiliana.
Ndio. Sawa sawa daktari. Asante.
Asante, Baki salama.
Asante pia. Salama pia uende. Okay, daktari, naomba unisaidie maiki yangu ama unaenda kuitumia mahali pengine. Acha niitoe kwanza. Asante. Sijui, acha niiweke hapo hivi. Niitumie baadaye. So Jemo, naweza nisaidia upatie Ezra ongee. I believe tuko familia sahi, tuko marafiki. Yeah. Sije something.
To the Honesty family, sina mengi la nawashukuru tu for your support. Kasi nyinyi hatungekuwa hapa. Thank you guys.
Thank you.
Mine is just lesson learned. Juu kama nimekuwa ule msee mwenye ameelekeza hizi stress zote. So mi kuna vitu nimelearn, ningependa pia sisi wenye tuko hapa nje, maybe kuna akina Jemo wengine, unaona. Before you leap, just look. Ile story ya makaburini ningecheki vizuri nione the outcomes enyewe singeingiza miguu hapo. Kitu ya pili pia ni kushukuru. Mi hata nikuongea jokes sikuwa kama naweza benefit, but that guy hata baada ya kumgongea amepata her place in my heart kunisamehe na kanipea something. So what I can say, Deno amenisaidia kuweka msingi ya maisha yangu. That's the building stone. From there I'll grow and I'll mention in all stories of success in my life. Sitakaa kimalamala, nitakaa kama mwanaume nijitume. Na pia siku separate haina issue, mtoto tutalea. So guys, thank you very much. You made me realize myself and I've corrected. Siku zote mimi husema we live and learn. Thank you.
Thank you too.
Sawa. Na mimi kama Mama Joy nashukuru sana, hakika mmetusupport tu sana. Si ati tulifanya vitu mzuri sana za kufurahisha, lakini in all that mmesimama na sisi, tunashukuru tu sana. Lakini pale nje kama kuna mtu alikuwa na tabia kama zile, habadilike. Unaona mahali zimetulandisha, But all in that, tunashukuru sana Honest Family. Mungu awabariki sana.
Asante.
First of all is to ni kushukuru The Honest Show. Thank you kwa kufuatilia hii kitu. Mmefanya tujue mambo mingi hatuko tunajua. First of all ni kuwashukuru juu nimeweza kupata hadi mamangu. I'm very happy. And for my family, nawapenda tu sana, tuendelee na hiyo unity. Mom, thank you so much and I hope from here tutaendelea kuwa pamoja. And another thing, Jemo, mi sina shida. You are free anytime unataka ku access mtoto wako, you can come and see her. So thank you so much kina Joy, na we have to support mom, si ndio? Yeah. Tusimwache mambo imsumbue. Na wewe ukienda shule make sure. So unaona mambo tumepitia right now, like tunasaidiwa. Even you tunataka usome pia wewe uje utusaidie kusaidia mom. Joy, pia wewe utabidi tu tutafute job ufanye ndo tusaidie mom, si ndio? Asante sana and thank you. Uendelee tu na huo moyo, umekuwa mzuri kwetu, umetusupport. So thank you.
Thank you too.
Mi sina mambo mengi ya kusema. Kushukuru tu daktari. If si daktari singejua sister yangu. Secondly ni apologize if kuna mtu nishaikosea. I'm very very sorry. Yeah, and Fei na team yako, thank you. You feel appreciated.
Say something.
Hi tena. Mi kenye mimi naweza sema ni thank you so much. Mmeshikilia brother mkono, mmekuwa na yeye, so thank you for your support Honest Show na pia the fans wa Honest Show. Asanti cause mmekuwa mkipush, oh, Deno mali yake, mali yake, mali yake, so mine is a huge thank you to that. Na pia thank you Fei, Masijun, nyi wote for helping us na helping my brother get what belongs to him. I mean, so with that mi sina anything else ya kusema.
We are happy.
Okay, wacha mimi nimalizie. So guys, kama tumemalizia the story ya Deno, though imekuwa na ups and downs. Mliona tukianza na Mercy June, akaenda kidogo akatoka kidogo. Still amekuwa akitusaidia. Kwingine inakuwa ngumu, nampigia simu namwambia June, hapa itabidi umekuja. Amenisaidia, akanionyesha enda hivi, fanya hivi. Kwingine mmeona kulikuwa na mistakes. Tunaenda tukijaribu kuimprove each and every day, tukijua ni which is the easiest way kusaidia watu, juu ni watu wengi wako hapa nje wamekuwa wakitupigia wengine simu, so wenye pia wanataka usaidizi wa daktari pia wakitaka tuwasaidie as Honest Family, our number is there, mnaiona, mnaweza tupigia. After tumefuatilia the story ya Deno na ikafika penye imefika, mmejionea. We are happy even to God because kama sio Mungu pia sisi maybe tungekuwa tumechokea katikati. Pia the next conversation tumekuwa naye, kuna somebody sita disclose ni nani, nataka mkae hapo kwanza mngoje until siku yenye atarudi Kenya. Still tuna communicate, siku zake za kurudi Kenya zimefika, akikuja immediately tunaanza story yake. Yeah, sitawaambia ni boy ama ni dem, hapana, for now sita disclose, but you just expect. Yeah. Yeah guys, thank you kwa wenye wamekuwa saa ingine wanatupigia wanatuambia hapa hivi kuna mahali tunajua hii na hii. Kuna watu by the way hapo hivyo wamekuwa wakitusaidia, wanatuambia kuna mtu huyu hapa na hapa. Sitawaambia sana ni aje. Mmekuwa wa maana sana, mmetusaidia. Even comment section, thank you guys so much. We really love you. Wenye wametupigia simu na hiyo namba iko hapo, thank you so much. Hata kama ni nini unajua we si tuko familia, mtuambie, msichoke, hata sisi hatutachoka na nyinyi. Thank you. Keep on subscribing. Tufikisheni tu hapo 10K. Yeah. Bye.